Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutana kwenye zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Gigy Money. Mange Kimambi bana ameamua tena kuleta ushahidi mwingine, yani bado tu yeye anataka kuendeleza kumchokoza Zuchu ili aweze kuumia zaidi. Yani Mange yeye kukuacha sijui hadi ufanyeje, si hadi umuombe msamaha, lakini yeye kukuacha mkishaanzisha bifu basi huwa hataki kabisa kukuacha uendelee na maisha yako. Atakuacha kama siku mbili tatu, lakini mwisho wa siku tena atarudi kule kule ambako alikuwa ameshaanzisha ugomvi. Kwa hiyo yeye ni wa hivyo na hataki kubadilika, hataki kuacha. Huyo ndo Mange Kimambi. Sasa kuna video moja hapa ameweza kuiposti, unaambiwa kwamba hii siku sasa ndo siku ambayo Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money walienda kuzagamuana. Ukimwangalia Diamond hapa mpaka anaingiza mkono wake kwenye sehemu zake za siri akiwa na Gigy Money. Kwa hiyo maanake ni watu ambao wameshazoeana, si mara moja, si mara mbili, wamezoeana sana. Huyu Gigy Money kumuona Diamond sehemu zake za siri, ndio maana Diamond mpaka anapata ujasiri wa kuingiza mkono wake. Laiti kama ingekuwa hajawahi kumzagamua ni vigumu sana kufanya kitu kama hichi ambacho aliweza kukifanya Diamond kwenye hii video. Kwa hiyo inaonekana kweli hawa watu kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Mange Kimambi amekuja kuipost kwenye page yake ya Instagram, na akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Zuchu, akimwambia kwamba Zuchu ni king'ang'a, yani ni king'ang'anizi, king'ang'a kweli kweli. Video kama hii halafu bado unajisema kwamba sisi Wazanzibari. Tuone kwanza video afu tuone nini alikiandika Mange Kimambi baada ya video kwa imepostiwa kwenye page yake ya Instagram. Kama kuangalia yakaja sasa kwamba nitieni Zuchu king'ang'a, nitieni Zuchu king'ang'a. Ndo unajitamba eti wenzio waling'oka hapo. Akasema laugh out loudly. Gelo wenzio, wasema wenzio couldn't take this kind of disrespect. Wewe ni Miss Desperate, unaweza kuvumilia huu ujinga. Na kuhakikishia kwa hii video ingekuwa ni Zari leo angeposti ua la rangi ya shetani na sio hata jeusi. Na ingekuwa ni Tanasha Donna Oketch leo angetembea kwa mguu mpaka Kenya na mwanaye mgongoni, asingesubiri Kenya Airways imfate Bongo. Na ingekuwa ni Hamisa kesho angeamkia mahakamani kudai child support. Yani lingekuwa ni timbwili. Yani ni hivi, hakuna ex wa Diamond ambaye ange deal na hii disrespect, ila tu ni wewe pekee, because wewe ni Miss Desperate. Akasema basi next week wataenda tena kuniimba kwa stage. Oh Mange utasubiri sana. Nisubiri mimi. Anasubiri mama yako Khadija Kopa. Anasubiri wa mke ujielewe, uache kujidhalilisha na kumdhalilisha yeye. Basi hapo atajiriza kiroho kitamwenda mbio, halafu huko jikoni anakimbia mbio, huko jikoni kumpikia bwana wake bagia ili asiendelee na Gigy Money. Chezea Zuchu king'ang'a. Akasema kwamba jamani, baada ya video ndo Gigi akaingizwa ndani kinyemela, akaingizwa chumba cha chini, wame dash dash, wameingiliana sehemu za siri ambao kinyume na maumbile, kama hawana akili vizuri. Bibie king'ang'a anakoroma juu akiwa amelala vyumba vya juu kwenye upstairs, halafu eti anatutishia unajua Zanzibar wewe. Kwa hali hii sasa si ni bora hata kwetu Upaleni. Alafu akacheka kweli kweli, akamwambia kwamba wewe ni king'ang'a. Kwa hiyo anamwambia kwamba hiyo video light kama angeiona Zari, basi Zari kuanzia hiyo siku Angeondoka mazima wala singeweza kurudi na angeposti wala shetani sio jeusi tena. Na ila kama angekuwa ni Tanasha Donna Oketch, basi Tanasha angetembea kwa miguu, angetembea kwa miguu na mtoto wake mgongoni, asingesubiri tena Air Kenya isijije kumchukua si mara nini, hapana. Na unaambiwa angekuwa ni Hamisa, basi Hamisa angefunga safari kwenda mahakamani kudai child support. Kwa hiyo manake ni Zuchu tu ambaye ndo anaonekana king'ang'anizi, anaonekana yeye bado anamtaka huyu mwanaume, licha kuwa mwanaume anampiga matukio mengi, ila yeye hataki kuelewa chochote maskini. Wasema Zuchu mganga wake anamloga yeye, sio Diamond. Yaani hapo ndo utaelewa nini kinachoendelea. Kwa Zuchu anaenda kwa mganga, lakini yule mganga badala ya kumloga Diamond, yule mganga anamloga Zuchu. Kwa hiyo ndo maana Zuchu anateseka, badala ya Diamond ateseke, ila yeye ndo anateseka. Kwa hiyo akae kwa akili na kutulia kabisa. Wasa kwamba umeweza sana, umenifanya nicheke kwa kweli. Yaani Zuchu eti ndo analogwa na mganga wake. Umeweza sana kwa kweli, nimefurahia mno. Wasa kwamba kwa kweli watu mna maneno, sijui mnatoaga wapi. Sasa Mondi kashajiweka kinga kabisa, uchawi haumpati ng'o. Hivyo nafikiri star kama yule ashindwe kuloga. Wasa kwamba hivi watu mnatoaga wapi maneno jamani? Da. Wasa kwamba nataka kulala leo please, nombeni mniache nilale. Wasa kwamba du, yani nimecheka mpaka mate yamenitoka. Wasa kwamba jamani, he, mbona kama Mondi alitaka achomoe mjegeje hadharani au nimeona vibaya? Yaani jamani, siku hizi akili yake haiko vizuri. Yaani nikafumba na macho nisije kuota mimi mtoto mdogo. Wasema kwamba du, mpuzi wewe Mondi ni hatari. Juzi Mange Kimambi aliposti bilinganya ndefu ndio ya Mondi. Inaonekana Mange alishapachikiwa naye mjegeje wa Mondi, ila anajitwaga tu password na kuanza kumuongelea ongelea mwanaume huyo, lakini inaonekana Diamond ashagawazagamua wasanii wote wa kike. Wasema mjegeje ulikuwa unawekwa pande, usishtukiwe kama umesimama. Wasema jamani, alikuwa anaweka sawa, sio kwamba alikuwa anataka kutoa. Jamani, Diamond kweli ni shida, ni changamoto kweli kweli, ila kikubwa ni kwamba Zuchu alizagamuliwa na anaendelea kuzagamuliwa. Hayo mengine sisi hayatuhusu bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani. Weka comment yako hapo chini, sema kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyokuwa kwa subscribe, baadaye tukema kengele ugusa mara moja kwa taarifa na update za kutosha zaidi. See you once you see me again kwa info zaidi. Ciao.